Kuna wanawake wengi duniani lakini sio kama wewe. Umebarikiwa mwanamke. Kuna wanawake wengi duniani lakini sio kama wewe, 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 wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Jana tulimwangalia, okay, kwa watu ambao hawakuwepo, andikeni tu kichwa cha somo. Andikeni tu kichwa cha somo. Jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Sitaki kabisa leo kurudi nyuma, Roho Mtakatifu anisaidie. Jana tulikuwa tunamwangalia mwanamke mmoja ambaye alikuwa na jicho la Mungu, aliyekuwa anaitwa mama yake Musa, ambaye alikataa mtoto wake kuuawa katikati ya tangazo la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanawake wengine wameachia watoto wao wanauawa. Tena tukisoma vizuri ni kwamba baada ya wale watoto kushindwa kunyongwa wakati wanazalishwa, mfalme akatoa amri wale watoto waende wakatupwe mtoni. Kwa hiyo mimi na hakika ya kwamba wako wamama wengine ambao walikuwa wanachukua wenyewe kwenda kuwatupa watoto mtoni, kwa sababu limetoka tangazo kutoka kwa mfalme. Lakini mama yake Musa, kwa sababu alikuwa ana jicho la kiungu ndani yake, somo letu linasema jicho la kiungu ndani ya mwanamke, jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Alipomchukua yule mtoto aliyemzaa ambaye alimbebea mimba miezi 9, tunaambiwa alipomwangalia na akamuona ya kwamba ni mzuri. Nikasema ya kwamba sio uzuri wa sura, bali alikiona kile kitu cha thamani. Jicho la Mungu ni kule kutazama kama Mungu anavyotazama. Jicho la Mungu ni lile ambalo unaweza kuibua kitu kisafi katikati ya kitu kibovu, kwa sababu Mungu hajawahi kuumba vitu vibovu. Ukiona kitu chochote kibovu ni adui amekileta. Kwa hiyo mama yake Musa, wakati tangazo limetoka, yeye aligundua huyu mtoto hapa nikisema niue, nimeua kamanda. Kwa hiyo aliamua kumficha mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyomaliza tunasema alimnyonyesha kwa miezi 3, alipoona anashindwa kuendelea kumficha, akatengeneza kisafina, akamuhifadhi yule Musa. Sitaki kuendelea. Leo nataka tumwangalie mwanamke namba 2 mwenye jicho la Mungu ambaye anapatikana kwenye kitabu cha Wafalme sura ya 2, Wafalme wa pili sura ya 4, Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 37. Ni story ndefu kidogo, lakini nataka tusome mistari michache. Sijui msomaji wangu wa jana kama yupo. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 37. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa utamu zaidi hebu tuisome yote. Twende sura ya 4 kuanzia 18.
Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, "Kichwa changu, kichwa changu." Naye akamwambia mtumishi wake, "Mchukue kwa maana yake." Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafariki, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, "Tafadhali Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu Gehazi akakaribia amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha, wala hakuniambia.
Tutaishi mstari huo. Yule mwanamke.
Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuishie hapo, lakini ukifika nyumbani kasome mpaka mstari wa 37. Haleluya. Kasome mpaka mstari wa 37. Sasa wakati nasoma hapa, nasikia tu rohoni, hebu chukua hizo pointi chache kwa watu ambao hawakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ishu ilikuwa ni kwamba tunamwangalia huyu mwanamke ambaye analo jicho la kiungu ndani yake, ambaye anaweza akaona kama vile Mungu anavyoona, ambaye anaweza kutazama kama vile Mungu Naingia hapa kwa huyo mwanamke Mshunami. Mila na desturi. Roho Mtakatifu alinisemesha kweli jana nilipotoka hapa kwamba hiki kitu hujakizungumza. Mila na desturi zinaiba ndoto za watoto wetu. Mwanamke umezaa mtoto, umejifungua vizuri, umefika nyumbani, mtoto kitovu kimekatika, mama mkwe anaanza kukuambia naomba kitovu. Nauliza wanawake wenzangu, nauliza kina mama mkwe, mpo? Na mimi ni mama mkwe mtarajiwa na litoto la kiume. Niambieni biashara za vitovu. Niambieni dili za vitovu. Vitovu mnavyochukua, mnavyong'ang'ania kutoka kwa wakamwana zenu, mnavipeleka wapi? Niambieni kama iko biashara ya vitovu inatuletea hela, tuitangaze hadharani. Maana uchumi umekuwa mgumu. Mnapeleka wapi vitovu vya watoto wa wenzenu? Leo nimejifunga mkanda na kuja kupambana na shetani live. Hey. Tunazungumza na miungu ya kigeni hapa. Tunazungumza na mizimu ya kwenu, ya babu yako na ya bibi yako. Watuelekeze wanakopeleka vitovu vya watoto wetu. Anachukua kitovu na wewe huna Mungu ndani yake. Na wakati mwingine umeokoka lakini unaoga. Mtu yeyote aliye na hofu hajazaliwa katika pendo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto zimefika zile siku 40, wananyoa nywele za kwanza za mtoto. Anakuja baba mkwe anakuambia lete nywele. Sikusaidiana na mtu kuingia leba eti. Sikusaidiana na mtu kuimba ule wimbo niliokuwa naimba kule leba. Sikusaidiana na mtu nilipokuwa nasikia kichefuchefu. Unataka nywele za nini za mtoto wangu? Kucha zinazokatwa. Wapo wanakuja. Tena wakati mwingine wamekuja pale wanakusubiria kabisa ujifungue ili achukue hivyo vitu anavyovitaka. Tega sikio mwanamke wa Tukuyu. Wanapochukua vile vitu wanaenda kwenye miungu yao. Anakabidhiwa mtoto wako. Wewe unafikiri ni mila na desturi. Mtu yeyote aliyeokoka hayuko chini ya sheria. Nasema kongwa la sheria lilivutwa juu yetu. Hatuwezi kutembea katika sheria za mila na desturi wakati tunajua watoto wetu wanaibiwa. Haleluya. Wanachukua, wanaviringisha, wanaviringisha, wanafika pale. Sasa sijui ni kwenye migomba, sijui ni kwenye miti mikubwa, sijui ni kwenye makaburi yale ya baba zao na mama zao. Nasema leo nitawapasua waziwazi ya kwamba hatutaki kusikia tena habari za kutoa nywele na kitovu. Ndiko kwenye connection kubwa sana kwenye maisha ya mtoto wako. Akifika pale, tajitahidi kidogo kuongea Kinyakyusa. Wanafika, hawaendi mikono mitupu, wanakuwa na sadaka. Akifika kwenye lile kaburi au ni kwenye mgomba, wanaanza kusema batata na bajoba twisile joswe tumtwele umwana uju, umwana gwa fulani bini fulani, umumenye fyosa ifi mukufilonda, Wanaongea maneno yao, wanaongea. Okay, nilikuwa naongea Kiingereza, ngoja nirudi kwenye Kiswahili. Dada Mwando anasema hivi, wazee wetu kina baba na kina mama au kina babu na kina bibi, tumekuja ni sisi kutoka ukoo fulani, tumeleta mtoto, ni mtoto fulani, binti fulani, vile mlivyokuwa mmetuagiza sasa tumevikamilisha, tumevileta, fanyeni vile ambavyo nyie mnataka kufanya. Mwanamke mcha Mungu, mwanamke wa kilokole amekaa nyumbani amekazana tu, oh, nyonya mwanangu, nyonya, nyonya mtoto wangu, mtoto wangu mzuri. Ndani kuna piga kelele, kuna mwambia mwanamke omba. Utasikia yani sijisikii vizuri, sijui kuna nini. Kumbe mtoto wako kaenda kukabidhiwa kwenye mizimu ya mume wako. Wakati umefika wa watoto wetu kuwatoa kwenye hiyo migomba, watoto wetu kuwatoa kwenye hayo makaburi, watoto wetu kuwatoa kwenye hiyo miti mikubwa. Unakuta unalea mtoto haeleweki, umeibiwa mtoto, wamekubadilishia ulipolala usingizi. Shetani apotelee kuzimu. Mnaona watoto hawa, watoto wadogo hawa, watoto wadogo hawa. Nimewaambia hivi, hawa ni maprofesa. Nimewaambia hawa ni madaktari hawa, warushaji wa ndege hawa. Unamlea tu mtoto kikawaida, ukiamka asubuhi, umeamka, umemnawisha mtoto ameenda shule, wewe moto sokoni kuuza maparachichi. Roho za mtoto zinashughulikiwa kule kitovu na nywele. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa ngoja nirudi kwenye pointi tuliyokuwa tunaisoma hapa. Mwanamke mwenye jicho la kimungu ndani yake. Nimesema mwanamke wa pili leo ni mwanamke mmoja anaitwa Mshunami. Mwanamke Mshunami. Hiyo pointi niliisahau jana, Roho Mtakatifu kanisisitiza kuja kuisema. Mwanamke Mshunami alikuwa ni mwanamke ambaye anamcha Mungu. Mwanamke aliyemcha Mungu. Na tunaambiwa kwamba kwenye mji wake kulikuwa kuna watumishi wanapita kwenye hiyo njia, wanakwenda kumwabudu Mungu wao. Na mwanamke Mshunami alikuwa hana mtoto. Lakini tunaambiwa ya kwamba kwa kadri wale watumishi walivyokuwa wakipita pale kina Elisha, yule mwanamke kuna macho ya kiungu alikuwa nayo ndani. Akagundua ya kwamba huyu sio mtumishi wa kawaida, bali ni mtumishi aliyebeba muujiza wangu. Mwanamke mwenye jicho la kuona huwa anakutanishwa na mtumishi aliyebeba ndoto za maisha yake. Sio kila mtumishi anayekuja kwenye maisha yako ni wa kwako. Lazima uwe na jicho la kiungu ndani yako. Hatukatai kwamba huyu ni mtumishi, ni mtumishi kabisa, na ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini namna ya kuconnect na yule mtumishi aliyebeba muujiza wako. Na kwa sababu hatuwajui, ndio maana wanawake tuko bize kuwanenea vibaya maneno watumishi wa Mungu. Ungalijua hili, ungeweka super glue kwenye kinywa chako. Ipishe ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye alipomuona ya kwamba huyu ana kitu changu, akaenda kwa mume wake akamwambia, mume wangu, hawa watu wanaopita hapa na waona ni watumishi wa Mungu, kwa nini tusiwajengee kibanda hapa ili wanapotoka kule wawe wanakuja hapa wakila wanapumzika. Mume wake alimkubalia. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mwanamke mwenye jicho la kiungu na ni mwanamke mwenye hekima. Kwa hiyo huyu mwanamke lazima alikuwa ni mtii Akarudishwa yule mtoto kwa mama yake. Anaumwa hoi. Ninachojua kwamba alikuwa anaumwa hoi, maana mara baada ya kufika kwa mama mtoto akafa. Kwa hiyo ina maana baba alimruhusu huyu mtoto aende huku mtoto ana homa kali. Na unajua ninavyosema hivi, natamani kukutia akili, lakini sio kwenda kumchukia mwanaume. Hey, mwanaume ni kilemba cha utukufu hicho kwenye ndoa. Kichwa hicho. Mimi nakwambia na kufundisha haya ili ujue namna ya kukomaa mwanamke. Yule mama mtoto alipokufa akamchukua akampeleka kwenye chumba alichokuwa anamlaza mtumishi wa Mungu. Mwanamke mwenzangu, nionyeshe mahali unapohudumia mtumishi wa Mungu ambapo hata siku likikukuta utaenda kumwambia Mungu, tazama. Mwanamke mwenye jicho la kiungu ndani yake uwaga anasababisha sababu ya kumrejea Mungu akiingia kwenye matatizo. Menyamaza kimya. Haleluya. Huwa anatengeneza sababu ya kumwambia Mungu, kumbuka. Mungu kumbuka. Nilikuja mbele zako kwa uaminifu, Mungu kumbuka. Nilimvika mtumishi fulani, Mungu kumbuka. Nilienda kumhudumia mjane, Mungu kumbuka. Hatuna. Yaani hapa nikiuliza watu wa KKKT hapa, lini mlienda kumbariki mtumishi Nancy akapata kanguo ka ready made? Wewe mwenyewe umesahau eti. Akaenda akamlaza mtoto kwenye kile chumba. Alivyomlaza kwenye kile chumba, akarudi kwa mume wake. Akamwambia, bwana mkubwa, ninaomba unisaidie usafiri wa haraka sana. Mume wake anamuuliza, kuna kitu gani? Akamwambia, ni amani. Wanawake wenye jicho la kiungu wana kifua cha kuhifadhi mambo ndani. Wanawake wenye jicho la kiungu ndani yao sio wanawake wanaobwatuka bwatuka tu ovyo. Kifua chao ni kipana. Akamwambia ni amani, lakini ndani mtoto kishaibiwa na adui. Mwanaume akamletea farasi na yule wa kumuongozea kwenda, akamtandikia na mavazi mazuri. Mwanamke akapanda. Sikia kauli mwanamke aliyomwambia mwendesha farasi, usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokwambia. Nataka nianze kuhubiri. Nataka nianze kuhubiri. Nataka nianze kuhubiri. Usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokwambia. Tatizo ulilonalo linasubiri kauli kutoka kinywani mwako. Changamoto unayopitia inasubiri kauli ya kwako. Wewe ndio mwenye maamuzi ya kusema katika changamoto hii niende kwa spidi gani. Kama niende polepole kama twiga, nitaenda tu polepole, watoto wanaibiwa. Mtoto anavuta bangi, unaenda tu taratibu. Mtoto anaolewa na watu wasioeleweka, unaenda tu taratibu. Lakini ni mwanamke huyo huyo ambaye atasema katikati ya changamoto ya mtoto kuwa shoga, shetani usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie mwendo. Ni Shetani asikupunguzie mwendo. Si wewe ulimwambia kumwambia shetani rudi nyuma yangu. Mtoto sasa si ameshaanza kueleweka. Ameanza kutunza mama yake. Kaanza kujali mama yake. Kaanza kupendezesha mama yake. Wale wale waliokuwa wanasema ni toto gani, wanaanza kuja tena kukusema ya kwamba mwanamke huyu siku hizi anajidai sana. Mwanamke huyu siku hizi anajifanya ana hela sana. Issue sio kujifanya una hela, hela zipo. Kwa sababu wakati unatengeneza mtoto hukuwepo. Haleluya. Wakitoka hapo, wakishagundua ya kwamba ulitengeneza yule mtoto, wanarudi kwa mganga wa kienyeji. Wakisharudi kwa mganga wa kienyeji, wanaanza kuleta chokochoko kwenye kazi ya yule mtoto. Mtoto ambaye umemtengeneza kwa gharama nyingi, mtoto ambaye hukuamua kulala, ulikesha ili kumtengeneza, wanaanza kumpigia vita kazini. Vita imeondoka kwenye ufahamu, imeenda kuingia ofisini. Sasa tukifika hapo, ndio huwa tunaingia kwenye yale maombi ya kishari ya kwamba usiache tena mwanamke mchawi akaishi. Yaani kitu ninachoongea sielewi kama mwanamke mwenzangu unanielewa, na utamani huu moyo ni utoe nije kuubambika kwako, alafu nikwambie my dear, huyu mtoto huyu umebadilishiwa, sio wa kwako. Ingia ndani, anza kumtengeneza kwa upya. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu, isipokuwa wewe ndiye unayeshindwa. Mungu anaweza mambo yote. Yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kwamba wakati watoto wetu sasa wanachukuliwa vile vitovu, wanachukuliwa zile nywele, walienda pale wakatoa sadaka kwenye miungu yao. Nikumbushe mwanamke mwenzangu, lini uliwahi kutoa sadaka kwenye madhabahu kwa ajili ya watoto? Jicho la Mungu ndani ya mwanamke. Lini uliwahi kuchukua sadaka ikamwakilisha mtoto wako hapa kwenye madhabahu ya Mungu, ukasema Mungu, nilizaa mtoto, nimekuletea hapa? Nikapata stori ya mwanamke mmoja amezaa mtoto, alafu yule mtoto kila mahali anapokanyaga anapata kibali. Nikaenda nikamfuata, nikamwambia, kwani mwenzetu wewe, Waswahili wanakuambia uliogea maji ya mchele, kwa nini mtoto wako anapata kibali hivi? Akaniambia, sikia nikwambie mtumishi, kuna siku mtumishi alikuja kanisani akafundisha habari za kupanda mbegu juu ya watoto tunaozaa. Anasema mimi hata hela niliona ni ndogo. Akaenda kununua mwana kondoo. Kondoo. Anasema niliingia na kondoo na miguu yake minne kanisani. Nikamwambia Mungu, huyu ndio mtoto wangu, naomba umpokee. Wamama wajawazito, mnazaa watoto, siku zikifika zile 40 unapika ubwabwa unakula, badala ya kumrudisha mtoto wako madhabahuni ukiwa umebeba sadaka, ili ile sadaka imsaidie kumlinda huyu mtoto asiibiwe na yule adui anapokuja kuotesha magugu. Tupo kienyeji yenyeji. Nimewaambia ndoto za watoto hawa ziko mikononi mwetu wanawake. Ukiona mtoto ameharibika ni juu yako mama.
Na ukitaka uelewe, ndio maana Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, lakini mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Unaongea nini juu ya huyo mtoto? Shuleni wanasema mtoto huyu mpumbavu. Unarudi nyumbani na wanasema mtoto mjinga sana wewe. Ayapate wapi maneno ya kumrudisha? Kwa sababu tayari akili yake imetekwa. Nani amwambie rejea? Nimefika hapa siku ya Jumanne. Jumatano asubuhi nikatumiwa voice note kwenye simu yangu. Sasa nikaiacha, nikajua tu kwa sababu namba ni ngeni. Sasa nikasikia ndani nasukuma, soma hiyo, fungua hiyo voice note. Nikafungua. Nikamsikia binti anaongea, anaonekana ametoka kulia. Akanisalimia, akasema shikamoo mama mtumishi wa Mungu, mimi naitwa fulani bini fulani, nimeokoka, nampenda Yesu. Anasema shida niliyokuandikia huu ujumbe, nataka kutoa ushuhuda. Anasema nimezaliwa katika familia yenye watoto 7, lakini watoto watatu walikufa, tumebaki watoto 4. Na mama yangu na baba yangu hawajaokoka, ni watu wa dini. Lakini kaka yetu mkubwa alikuwa akipita kwenye mapito makubwa sana. Alikuwa ni mlevi wa kupindukia na alikuwa ameoa. Sasa aliendelea kumsumbua sana mke wake, na kwa sababu alikuwa ni mlevi, hata kazi akaachishwa. Alipoachishwa kazi na huko anaendelea kumsumbua mwanamke, mwanamke akakimbia. Na kuna watoto hapo nyumbani. Watu wa Mungu, inasikitisha. Yule kaka akaanza kulala na wanyama, anazini na mbwa. Mama hana habari. Majirani ndio wanakuja kumpa taarifa, wanamwambia bwana, mtoto wako akishakunywa pombe analala na mbwa wake, ndiko anakumaliziaga zake. Huyu binti anasema nikawa nasikia moyoni mwangu kuugua sana. Kwa hiyo nikawa naomba, nikaenda mlimani, nikafunga siku 4, nimekaa mlimani. Anasema nilikuwa sili, nilikuwa sinywi, nina mzigo huku ndani. Kumbe ni lile jicho la kiungu lililoko ndani yake linamwambia, wewe binti usile, mamako amelala Jicho la kiungu ndani yako. Pointi yangu ya kwanza kabla tujaingia kuomba, niliandika ya kwamba ni lazima uwe mcha Mungu. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. 112, Zaburi 112. Mwanamke huyu ni lazima awe mcha Mungu. Roho Mtakatifu nisaidie. 112.
Mstari
Hebu soma tu wa kwanza mpaka wa tatu.
112 Zaburi imeandikwa, Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Ehe.
Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi adili kitabarikiwa.
Ehe. Ehe. Amen.
Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Aha. Aha. Ehe. Biblia haijipingi. Biblia haijipingi. Tunaambiwa heri yule mtu amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Uzao wake, wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha mwenye adili kitafanikiwa. Kizazi cha mwenye adili kitafanikiwa. Uzao wake utakuwa ni hodari duniani. Ni lazima mwanamke huyu awe mcha Mungu. Alafu hapo chini anasema nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nikawafundisha nikasema, kwa nini tunazaa watoto wanasoma alafu hawapati kazi? Hiyo ajira ya mtoto wako imeshikiliwa mikononi mwako wewe mama. Yaani wewe mtoto akishatoka chuo unatakiwa kuchukua vile vyeti na kwenda navyo mbele za Mungu na kuanza kuvinenea vile vyeti. Mama, bado hujamaliza kazi mpaka unalala mauti, mpaka unaingia kaburini bado hujamaliza kazi. Bize tu, tuko bize na fashion na mitindo ya kisasa. Mwanamke mwenye jicho la kiungu namba 2 ni jasiri, hana hofu. Hana hofu. Ni jasiri, hana hofu. Na ndio maana yule mwanamke wakati mtoto amekufa hakuogopa, alimfungia ndani. Angekuwa mwanamke mwingine angeanza kusema ejo afuiru mwana. Na tunavyojua kulia Wanyakyusa. Mwanamke yule hakupiga ngolo ya kuita watu kwamba jambo huku limeharibika.
Aliletewa zawadi ya skin tight. Aliletewa skin tight. Nikasema shetani sikuogopi. Nikaomba juu ya yule mtoto, alafu nikaita mtumishi mwingine, tukaenda sasa nyumbani kucheza kindumbwendumbwe. Tulimcharaza shetani, alicharazika. Ilikuwa ni siku mbili tu, sio mtoto wangu uko safi. Hamna hata chale moja unaona, ni siku mbili tu. Chale zote alizoziweka nilimwambia na utaenda kufuta. Mwanamke mwenye jicho la kiungu ndani yake hana hofu. Unapoogopa, kwa kadri unapoogopa ndivyo watoto wako wanavyoibiwa. Unamvalia, akivaa butu anamvalia butu. Unamwambia shetani tuwemo. Akikupiga za uso wewe unampiga za pua. Utaupata wapi huu ujasiri kama hauna Mungu ndani yako? Neno la Mungu kwako imekuwa kama msamiati. Hata ukiingia kwenye maombi hujui unachoomba zaidi ya kulalamika. Yesu anasema njoo tuhojiane, nikumbushe. Yesu anataka mahojiano. Ziko ahadi ambazo Mungu ameahidi kwa uzao wetu. Kwa hiyo mtoto kama ameibiwa, unaenda sasa pale. Unamwambia Mungu, umeniita tuhojiane. Alafu umeniambia nieleze shida zangu upate haki yako. Hivi mnajua kumbe Mungu ametupendelea sana. Eleza upate haki yako. Usichoke kuieleza hiyo shida yako. Nenda alafu mwambie Mungu nataka haki yangu. Unapoenda kwenye ahadi za Mungu juu ya uzao, utaona kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 54, ni neno ambalo huwa halitoki kinywani mwangu usiku na mchana juu ya watoto. Isaya 54 mstari wa 13. 54:13.
Isaya 54 mstari wa 13, neno limeandikwa, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Aha. Hapo hapo. Wamesema mtoto wako wa kwanza, mtoto wako wa pili. Watoto wanafundishwa na nani? Alafu Anauona ubovu. Mimi ninamuona mtoto huyu atakuwa hodari duniani. Naona mtoto huyu. Kuna siku nilikuwa namtafakari kijana mmoja aliyekuwa ameondoka nyumbani kwao, ni Mnigeria, akawa ameenda Ufaransa. Na unajua wa Nigeria wana ile kawaida, mara nyingi wanaenda mahali wanaishi bila vibali, lakini alikuwa anatamani kupata uraia wa pale, kasota na kusota, hakuwahi kupata uraia wa pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu kijana ilikuja kutokea siku moja, mtoto wa Kifaransa alikuwa yuko gorofani, anataka kushuka kutoka gorofa ya 6. Huyu mtoto angekufa. Lakini unaambiwa yule kijana wa Kinigeria, wakati watu wanashangaa huku na huku, kuchungulia, anaona mtoto yuko kule, si akaanza kupanda bwana. Akaanza kupanda ukuta kwa ukuta. Mimi na hakika mama yake ipo siku aliwahi kusema mtoto wangu atakuwa hodari duniani. Nakwambia yule kijana hakuna mtu ambaye hakulisikia jina lake kwenye lile tukio. Rais akaenda akasema, nimekupa uraia wa Ufaransa, wewe ni raia wa Ufaransa. Nakwambia hivi, huyo mtoto huyo unayemuona mtundu mtundu, huyo mtoto unayemuona mkorofi korofi huyo, nakwambia hivi, huyo mtoto unayemuona hafai saa hizi, unayemuona mlevi akirudi anakutukana, huyo mtoto huyo, nakwambia mwanamke, huyo mtoto huyo, huyo ni ishara na ajabu. Uzao wako utakuwa hodari duniani. Nitafuteni mamake na Mbwana Samatta, atatupa habari. Ndio maana yake uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Una ndoto ndogo na watoto wako unawawazia mambo madogo. Amka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu watakuwa hodari. Lakini mahali pengine kwenye kitabu cha Mwanzo tunaambiwa ya kwamba uzao wetu utamiliki malango ya maadui zao. Nikifika hapo nasikia kumchezea Mungu kidogo, ya kwamba uzao wangu utamiliki malango ya maadui. Nikifika hapo nawekeza kwa watoto. Nikifika hapo nawekeza muda wangu kwa watoto. Nikifika hapo nawekeza maombi yangu kwa watoto, maana hao ndio watakuja kumiliki malango ya maadui. Tunawachezea chezea tu watoto. Tunawachukulia chukulia tu poa watoto. Nakwambia kuna maisha mama, ukijiwekeza kuomba kwa Mungu na jicho lako likawa la kiungu juu ya mtoto wako, Waswahili wanakuambia utakuja kula kuku kwa mrija. Yupo Mungu anasubiri sauti yako. Yupo Roho Mtakatifu anasubiri amri yako. Maana kwa mfano Roho Mtakatifu hafanyagi kitu bila kuambiwa. Hafanyi kitu bila kuambiwa. Hebu angalia namna ambavyo unawekeza muda wako mwingi sana. Kuna watu waga wanaenda saluni wanakaa masaa 7, 8.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine kama wanashangaa hivi, ilikuwa siku ya mwisho hapa, watu walikuwa wengi, akapita mwanamke mmoja kuja kunikumbatia kule mbele, kumbe mtoto kishatumbukia kisimani. Watu wa Mungu, Yesu mzuri, ndio maana tunamhubiri kwa tambo zote. Ndio maana tunamhubiri kwa tambo zote, kwa vituko vyote. Nikwambie habari iliyo njema, watu wanaenda kuokoa mtoto, mtoto anaelea juu ya maji, lakini kumbe amelala usingizi. Malaika akashikilia mtoto chini. Shetani usitupokee wala usitutishe, hatukuogopi. Hatukuogopi shetani. Naamini umenisikia mwanamke. Kama unataka kuwa na hilo jicho la ndani, usipunguziwe mwendo. Wengine wana ndoa nzuri kweli ndani ya nyumba zao, lakini mama mkwe ni moto. Anaenda kwa kijana wake, mimi huyu mwanamke simpendi. Tena ujiombee uwe mama mkwe mzuri. Mimi huwa najiombea. Yaani kabisa najiombea. Hao ni watu wanaokupunguzia mwendo kwenye safari yako. Mawifi. Sisi kaka yetu alizoea 1 2 3, wewe ilikuwa kule kwenu, sio hapa. Vile ulivyozoea vilikuwa nyumbani kwenu kule. Lakini madam niko naye hapa, mimi ndio mmiliki na mtawala. Fyata mkia. Wasikupunguzie mwendo. Unatakiwa uwe mkali. Nawaambiaga kuokoka sio ujinga. Yaani umeokoka basi ndio nakwambia kila unachopelekeshwa pelekeshwa tu wewe umo tu umo. Hakuna. Ingia kwenye ndoa yako, nenda kajae mjengoni. Nasema nenda kajae mjengoni. Umezaa, kwa hiyo sasa huyu mtoto huwa inatakiwa tumchukue wapi? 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 Wapi uende? Unataka ukamrudishe mtoto wangu kudaka uchawi? Haendi. Usiniangalie ukaniona hivi. Niko mshari kwenye kambi ya adui kuliko unavyodhani. Nikaambukiza mume wangu tabia. Marufuku. Nimezaa mtoto wa kwanza, nikasema sisikilizaji nyimbo zisizokuwa na chorus. Lete kitovu. Chooni ta. Na nimeomba hapo. Chooni ta. Kanyolewa nywele, naomba. Naomba, ni halali yangu naomba. Piga maombi yangu chooni ta. Hakuna mtoto wangu kuvikwa pete wala nini, hakuna. Wewe unavijua wewe hivyo vitu? Mila za kwao lazima avae. Anakutesa wewe, sio wao. Hakuna kuogopa shetani. Tutaomba hapa kukomboa watoto wetu. Na kabla sijaomba, nikupe pointi hii kabla ya kumaliza kesho. Mwanamke yeyote uliyezaa mtoto wa kike na wa kiume, kumbuka kuwaombea wenzi wa watoto wako kabla. Hata kama mtoto wako ana miaka 5, omba kwa mume wake mtarajiwa, omba kwa mke wake mtarajiwa. Kijana wangu ana miaka 18. Akaniambia, mama, naomba utoe sadaka. Akiwa shule.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafoka, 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 kumbe ndio unampeleka mbali. Siku akaja mtumishi mmoja akafundisha. Hey, nikamwambia Sara njoo. Wewe tu nisamee. Nilimwomba msamaha. Nikamwambia wewe tu nisamee, huyu ni rafiki yangu. Na nimemfanya kuwa rafiki. Watoto wa kiume tunajua always ni marafiki wa mama. Si ndio? Umbea mwingi wa watoto wa kiume na mama zao. Akaniambia nitolee sadaka mama. Nikamwambia kwa nini? Akasema nataka uniwekee akiba. Nitakapoingia kwenye mahusiano, mwanamke nitakaye approach awe ndio mke wangu wa ndoa. Umeisikia hiyo sentence? Mtoto anadai sadaka. Sasa usifikiri hii sadaka ameidai imetoka tu hewani. Nilianza kuombea mke wa mtoto wangu akiwa na miaka 10. Maana alimfuata baba yake akasema, baba, siku mimi nikija kuoa, kikiwa na akili ya kitoto, nikija kuoa nataka nimuoe mwanamke kama mama. Nikaanza kumtengeneza mwanamke kama Betty kuanzia siku hiyo. Na nikasema nataka avuke viwango vya kwangu kwa ubora. Awe mwanamke bora ambaye mimi mama mkwe wake nitamfurahia. Tunawachukia wakamwana wetu kwa sababu hatujawahi kuwaombea. Anafanyika kuwa adui yako. Hauelewi ugomvi unatokeaga wapi. Mama mkwe wako anakuchukia, hamjawahi kugombana hata siku moja. Hata siku moja hamjawahi kujibizana ubaya. Ombea mke wa mtoto wako mtarajiwa, ombea mume wa mtoto wako mtarajiwa. Na wanawake tukikaa vizuri kwenye maombi, hivi vitoto mnavyoviona, unajua huyu ni mume wa mtu, kale pale ni kamke ka mtu, unaelewa? Tengeneza kwenye maombi. Inawezekana mwanamke. Nasema inawezekana. Nataka tusimame. Kesho ni siku yetu ya mwisho. Kuna kitu kizuri sana Roho Mtakatifu ataenda kutufanyia mahali hapa.
Kuna wanawake wengi duniani lakini sio kama wewe. Umebarikiwa mwanamke,